Usiku.
Benchi la ufundi tunaendelea na Suleiman Matola kuwasili hapa baada ya kutoka Botswana, mchezo wa kombe la mabingwa ya Afrika. Matola kocha msaidizi.
Wile, mbona what's
Hapo ni msemaji ataongea.
Wile.
Mara baada ya kupata ushindi katika mchezo wenu wa kwanza wa kimataifa, mnazungumziaje?
Ya, nafikiri haikuwa mechi rahisi. Haikuwa mechi rahisi, ilikuwa mechi ngumu sana na kwa kweli tulikutana na timu moja ambayo ni nzuri na ni ngumu katika hatua za awali, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kwanza.
Nimesubiri mbili.
Presha ya kucheza ugenini, lakini pia faida ya kuondoka na ushindi, hii inawapa taswira gani katika mchezo unaokuja?
Ya, nafikiri pressure ya kucheza ugenini ni kubwa kwa sababu ni timu ambayo ni ngumu na ni timu ambayo ilikuwa ni bora zaidi naweza kusema wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri uzuri wa kuweza kushinda ugenini ni urahisi wa mechi yetu ya pili, lakini hatujamaliza game, bado tuna mechi ya pili. Kwa hiyo nafikiri ushindi umeweza kutusaidia kuweza kufanya mechi ya pili kuwa ni rahisi zaidi.
Mmecheza ugenini, lakini mchezo unaofuata nyumbani utakuwa hauna mashabiki. Pengine mnajiandaaje sasa ili pengine kulinda kile mlicho nacho, lakini pia kusonga hatua nyingine?
Ya, nafikiri haitakuwa mara ya kwanza kucheza bila mashabiki. Hata msimu uliopita tulicheza mashabiki na tukafanya vizuri. Kwa hiyo tumezoea na tunahakikishia kwamba tutacheza bila mashabiki na tutahakikisha kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Hali ya wachezaji kocha ikoje mpaka sasa hivi baada ya mchezo wa jana?
Ya, tunashukuru Mungu, hali ya wachezaji ni nzuri kabisa, iko vizuri na tumerudi nao salama na tuko tayari kabisa kwa maandalizi kwa ajili ya michezo yetu ijayo.
Wanasema natamani kusikia sasa baada ya kumaliza hivi mna mchezo wa ligi kuu dhidi ya Fountain Alhamisi, pengine tuambie kwa namna ambavyo mmejipanga na michezo ya ligi kuu.
Ya, nafikiri ndio tumefika na kutokana na ratiba yetu kesho itakuwa ni off. Baada ya hapo sasa tutaanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ambao ndio utakuwa mchezo wa kwanza kabisa wa ligi yetu ya nyumbani. Asante sana. Asante.